Siku ya Jumanne tarehe 23 mwezi wa 10 2018. Naendelea kukumbusha, tunaendelea na mwezi wa 10, mwezi wa Rozari, mwezi wa mama yetu Bikira Maria. Tuendelee kusali rozari binafsi katika familia zetu na katika jumuiya zetu. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza kutoka katika barua ya Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 2 mstari wa 12 mpaka 22 na somo la Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 mpaka 38. Tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Bwana. Yesu anatufundisha kitu kikubwa leo cha muhimu katika maisha yetu, kuwa tayari. Kwamba tuwe tayari kwa sababu hatujui siku wala saa. Mimi na wewe hatuwezi tukajua Mungu anaweza akatuita wakati gani. Lakini kitu kingine, mimi na wewe sasa hivi tumejiandaje? Tuko tayari kumpokea Yesu kama akituita? Tuombe fadhila ya kuwa dumifu na kuwa tayari wakati wote, tukikesha na kutenda mema mbele ya Mungu na kwa wenzetu. Nikutakie neema na baraka katika maisha yako na yale yote mema unayoyatenda. Akubariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.